Karibu kwenye kipindi chetu cha House of Grace and Faith ambacho kitakuwa kinakujia mara kwa mara kwa lengo kubwa la kukushirikisha neno la Mungu, kukutia moyo na kukujenga katika maisha ya kila siku ambayo tunaendelea nayo. Mimi ninaitwa Mchungaji Fredrick Mulinda na nitakuwa nikikushirikisha neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi. Ukifungua pamoja nami kama una Biblia, tutasoma katika Warumi sura ya 5 mstari wa 19. Biblia inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ukisikiliza hii sentensi, ni neno ambalo Paulo analisema au ni sentensi ambayo Paulo anaisema akiwaandikia Warumi katika kujaribu kujenga hoja. Na hoja anayoijenga Mtume Paulo ni kuonyesha maisha ya wanadamu ndani ya Kristo yalivyo ikilinganishwa na vile yalivyokuwa kabla Yesu hajaja ulimwenguni. Anaielezea kazi ya Yesu akiilinganisha na uharibifu uliotokea katika mwanzo wa historia ya wanadamu. Kila mtu anafahamu kwamba mwanadamu aliingia katika dhambi alipokuwa katika bustani ya Eden baada ya kula tunda ambalo Mungu alizuia lisiliwe. Na hapo ndipo unaanza mwanzo wa mwanadamu kuanguka katika dhambi. Ninafahamu kwamba dhambi ni tatizo la msingi huku duniani. Wanadamu pamoja na maendeleo yetu mengi ya kiteknolojia, kukua kwa elimu na maarifa mbalimbali ya kutatua matatizo yetu tulio nayo. Ni kweli tumeona matatizo ya muda, ya kiafya, matatizo ya ujinga yanaweza kupata utatuzi kwa njia ya elimu, afya inaweza kutatuliwa kwa dawa na kinga mbalimbali ambazo wanadamu wameweza kuzivumbua. Lakini tatizo la dhambi linabaki kuwa ni tatizo ambalo huku duniani halina ufumbuzi wa kibinadamu. Ndiyo maana tunakuja katika hii aya ambayo nimeisoma ambayo Mtume Paulo anajaribu kuelezea Warumi kwamba kuna tiba au kuna suluhisho la tatizo la dhambi kwa wanadamu kupitia kwa Yesu Kristo. Ni jambo la kawaida kabisa kusikia tukisema, labda sisi wahubiri au waumini tukijadiliana katika mjadala mbalimbali, kuonyesha jinsi ambavyo wanadamu wako katika hatari ya kuangamia kwa sababu ya dhambi, wako katika hatari ya kupata hukumu ya Mungu kwa sababu ya dhambi, wako katika hatari ya kupata laana, wako katika hatari ya kuonewa au na kushambuliwa na shetani kwa sababu ya dhambi. Lakini ni mara chache sana tunajikuta tumezungumza juu ya tiba ya dhambi ambayo maneno ya Mungu yanaitaja vizuri. Ukiangalia aya niliyoisoma, msisitizo wake mkubwa hauko katika sehemu ya kwanza ya aya ile. Msisitizo mkubwa uko katika sehemu ya pili ya aya ile ambao unalenga kuonyesha utatuzi wa tatizo la dhambi. Mtume Paulo anasema kwamba kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na ikamfanya kila mtu kuwa katika hali ya mwenye dhambi. Nikisema hayo, ninatamani msikilizaji wangu arudishe akili zake kuelewa kwamba dhambi sio tendo kama ambavyo wengi tumezoea kusikia. Mtu ukitaja dhambi, akili ya mtu inaanza kufikiria wizi, inaanza kufikiria uuaji, inaanza kufikiria uzinzi, inaanza kufikiria maovu ya kila namna ambayo ni orodha ya uhalifu unaoendelea huku duniani. Lakini Paulo anasema dhambi ni hali, sio tendo, kwa maana ya kwamba mtu Alipozaliwa tu huku duniani, kwa sababu ya mwanadamu wa kwanza kuingia katika hali ya mwenye dhambi, kila mtu amezaliwa akijikuta yuko katika hali hiyo ambayo ni nguvu ya kiasili inayofanya kazi ndani ya wanadamu. Na Yesu anapokuja duniani, anakuja na tiba inayokuja kuondoa watu katika hali ya wenye dhambi, kuwaingiza katika hali nyingine ya wenye haki au ya watakatifu. Na hiyo ndiyo habari njema iliyo katika Injili ya Yesu Kristo tunayoihubiri, kwamba kweli japokuwa tumezaliwa katika dhambi, japokuwa tumejikuta bila kufanya application, bila kufanya maombi, hatukutafuta sisi kwa nguvu zetu kuingia dhambini. Tulizaliwa katika hali ambayo inatuwezesha kuwa wenye dhambi. Labda nitoe mfano. Mtu anapotengeneza kifaa, labda tuchukulie simu ya Apple, unakuta ina applications mbalimbali zimo ndani yake, na zile applications zinaisaidia ile simu kufanya kazi zote ambazo mtengenezaji wake alikusudia izifanye. Hiyo simu ina uwezo wa kufanya hivyo ulio ndani yake, kiasi kwamba nikiamua kuingia katika Facebook app kutokea kwenye simu yangu, nitaweza kuingia kwa sababu simu ilipewa uwezo wa kuingia katika Facebook app. Zipo simu ambazo hazina uwezo huo, zipo simu ambazo hazina hali hiyo. Kadhalika, hali ya wenye dhambi ni namna tu mwanadamu anavyokuwa ndani yake, katika mfumo wa fikra yake na katika uelewa wake na katika kutenda kwake. Ne hata kama hafanyi jambo lolote ambalo ni baya katika macho ya wanadamu, kufuatana na aya tuliyoisoma ni kwamba mwanadamu bado anaweza kuwa katika hali ya mwenye dhambi hata anapokuwa anatenda matendo mazuri tu. Utaweza kukumbuka kwamba katika bustani ya Eden, dhambi iliingia kwa mwanadamu kula tunda. Ile tunda liliitwa tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Ni jambo tu la kushangaza kwamba tukiongelea dhambi tunaongelea mabaya, lakini tunda lililosababisha dhambi ingie ulimwenguni ni la ujuzi wa mema na mabaya. Paulo anasema kwamba kadhalika, kwa namna ile ile au kwa namna inayotaka kufanana na ile ya kwanza ya mtu wa kwanza alivyotenda dhambi na kuwasababisha wengine wote waingie katika hali ya wenye dhambi, hapa tunaye Yesu Kristo, mtu mmoja aliyekuja kutenda tendo moja la ukombozi linalowafanya wanadamu wote waingie katika hali ya wenye haki. Hicho ndicho kiini cha Injili ya Yesu Kristo katika kitabu cha Warumi hicho hicho kwenye sura ya 3, sitasoma huko, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Wahubiri tutakuwa hatutendi haki tukibase au tukiweka msingi wa mahubiri yetu katika kuwaonyesha watu jinsi ambavyo wako chini ya dhambi, jinsi ambavyo wako katika hatari ya kuhukumiwa, badala ya kuwaonyesha karama ambayo Yesu Kristo amekwisha kuileta, ambayo ni uzima wa milele unaopatikana katika Yesu Kristo Bwana wetu. Hicho ndicho kiini cha Injili ambacho kama hiyo Injili tukiisema kwa watu ni rahisi sana wakaepuka kukaa katika hali ya uangamivu wa dhambi na kuingia katika uzima wa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji wangu, ninapenda tu nikuletee habari njema ambazo tunazo sisi tunaohubiri Injili ya Yesu Kristo kwamba kuna tiba ya dhambi, tiba ambayo ulimwengu wa sayansi na teknolojia umeshindwa kuipata. Ulimwengu wa falsafa zinazofanya wanadamu wazione ni kuu mno umeshindwa kuleta jibu la dhambi. Elimu za aina mbalimbali, sayansi, sanaa, zimeshindwa kuleta tiba ya dhambi. Ila Ipo njia ambayo ni rahisi ambayo Mungu aliileta kwa ajili ya kusuluhisha tatizo la dhambi, nayo ni Yesu Kristo. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninataka usikie vizuri jinsi hayo maneno yanavyooana na maneno ambayo Mtume Paulo ameyasema kwamba karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na Mtume Yohana anasema katika Injili yake kwamba mwana wa Mungu amekuja ili kila amwaminie asipotee. Sio kupotea kwa maana ya kwamba hataonekana mahali fulani. Mzizi wa neno hilo ni kuharibika. Uharibifu kama ambavyo unaweza ukavuna nyanya zako ukaziweka kwenye store zikakaa zikaharibika zikaisha. Yesu Kristo anakuja kuleta jibu la uharibifu ulio katika wanadamu. Ukichunguza maisha ya mwanadamu ya kawaida tangu amezaliwa, utaona haraka tu kwamba maisha yetu yako katika mzunguko mfupi tu ya kuzaliwa, kukua, kuzeeka, kufa na kuoza na kuisha, katika hii miili ambayo tuko nayo. Lakini Yesu anakuja na ujumbe ambao unatupa matumaini ya kupata uzima wa milele, uzima usiokuwa na mwisho, uzima ambao ukiingia ndani ya mtu, huyo mtu anapata matumaini ya kuishi katika wakati huu wa kuishi kwenye mwili huku duniani vizuri, akiwa na tumaini, akiwa na furaha, akiwa hana hofu, akiwa hana hatia, akiwa hana wasiwasi, akiwa hana hali yoyote ya kumwogopa Mungu wala hata kumwogopa shetani. Lakini tumaini hilo linakwenda linavuka muda wa kawaida wa kuishi duniani, linatoa maisha baada ya kufa. Ninajua watu wengi wanaona swala la kufa kama ndio hatua ya kuendea baada ya kuishi. Lakini katika Kristo tunaona kwamba kufa ni namna tu ya kuhama katika ulimwengu huu unaoonekana na kuingia katika ulimwengu mwingine na maisha yanaendelea. Tunaliona hilo swala kama kupumzika baada ya mahangaiko ya kila siku ya huku duniani. Kwa hiyo Yesu amekuja na huo ujumbe kwamba amekuja ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninafahamu kwamba msingi wa kawaida wa dini mbalimbali za wanadamu ni kuweka mzigo juu ya watu kuhusu namna gani wanatakiwa wafanye ili wampendeze Mungu. Utakuta mtu wa kawaida muda wote anatafuta jinsi gani afanye mambo yampendeze Mungu ili Mungu aweze kumkubali. Ukiyasoma vizuri haya maneno, unamuona Mungu mwenyewe anaamua kutoka katika enzi yake, anamtuma mwanaye ili aje akutane na wanadamu ambao wako katika hali ya dhambi, katika hali ya uasi, wasiokuwa na hali yoyote ya kumwelewa Mungu jinsi alivyo. Huyu mwana wa Mungu anakuja kujitoa kama sadaka kwa ajili ya wanadamu, aweze kuwaonyesha njia ya kupata uzima wa milele. Mungu ameupenda ulimwengu akatoa. Hakutaka mwanadamu atoe kitu chochote kwake ili aweze kuokoka. Ila tu ametoa sharti moja tu kwamba mwanadamu ametakiwa kumwamini tu mwanae kama njia ya kupata uzima wa milele. Kumwamini mwana wa Mungu, maelezo rahisi ninayoweza kuyatoa ni haya. Ni kwamba kabla Yesu au hata mahali popote ambapo Yesu hayupo, binadamu ana jitihada zake kama nilivyotangulia kusema za kufanya ili aweze kumpendeza Mungu katika dini mbalimbali au katika ibada za miungu mbalimbali. Wanadamu wanatafuta namna ya kufanya, kutoa labda sadaka kubwa katika nyumba za miungu au katika nyumba za ibada, Kufanya matendo mbalimbali yaliyoelekezwa na dini zao na madhehebu yao ili kwamba Mungu aweze kufurahia. Lakini msingi wa wokovu wa Yesu Kristo ni wanadamu kupokea kitu ambacho Mungu amekitoa, kwamba waweke imani yao ndani ya mwana wa Mungu, kwamba huyu mwana wa Mungu ndiye anaweza kuleta njia ya kuwafikisha katika uzima wa milele. Ukisoma mstari wa 17 wa Yohana hiyo sura ya 3, Yesu anaongea maneno haya akisema na Nikodemo. Anasema hivi: maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hiyo ni habari njema ambayo kila mtu anahitaji kuisikia, na kila anayeisikia hawezi kuona kama ni habari zinazomtishia maisha, kama ni habari zinazomshusha moyo, kama ni habari zinazomkandamiza na kumtia hatiani. Ni habari za kumuinua mtu na kumwonyesha njia ambayo Mungu ameileta isiyotegemea nguvu za mwanadamu, bali nguvu za Mungu pekee anayeweza kuokoa. Anasema mwana amekuja ulimwenguni sio kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Labda nitolee maelezo sentensi hiyo, au nikusaidie wewe unayenisikiliza uelewe hivi, namna rahisi kabisa ya kuelewa kwamba hiki ninachokisikiliza ni neno la Mungu. Neno la Mungu linatakiwa lije likiwa halina ujumbe wa kumhukumu mwanadamu. Neno la Mungu linatakiwa lije likiwa halina ujumbe wa kumkandamiza mwanadamu na kumuonyesha kwamba amepotea na hana namna ya kuokoka. Neno la Mungu linatakiwa lije likimuonyesha mwanadamu njia ya kutoka katika uharibifu ambao tayari yuko ndani yake. Neno la Mungu linatakiwa lije lionyeshe matumaini kwa mwanadamu ya namna ya kupatana na Mungu ambaye mwanadamu huyo alitengana naye. Kiasili mwanadamu yeyote akisikia habari za Mungu, kuna hali ya kuogopa, kuna hali ya kupata hofu. Hiyo ndiyo hali inayoelezea utengano uliopo kiasili ndani ya mwanadamu. Hiyo ndiyo hali inayoelezea kuwa katika hali ya wenye dhambi, kama nilivyoeleza kule mwanzoni, kwamba kupitia mtu mmoja ambaye ni Adam, watu wote waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Hiyo hali mtu yeyote akiwa nayo ya kumhofu Mungu, ya kumwogopa Mungu, ya kuona kama Mungu anakuja kumhukumu, hiyo hali hata aliye nayo asipokuwa na matendo yoyote mabaya, anahitaji kuokolewa kutoka katika hiyo hali. Na njia rahisi ya kuokolewa kwa mtu huyo ni kusikia maneno ya Mungu yanayoionyesha karama ambayo Mungu ameileta, inayopokelewa kwa njia rahisi kabisa, njia ya imani. Paulo anasema na Waefeso, unaweza ukasoma katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Yaani ni zawadi. Kipawa maana yake ni zawadi, ni utoaji wa Mungu. Anasema tena mbele kidogo kwamba wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Yaani mtu asije akajisifu kwamba ni kwa sababu mimi ni mtiifu sana niliamua kuokoka, ni kwa sababu mimi nina akili ya kuelewa haraka sana niliweza kuokoka. Ni utoaji wa Mungu wa kipawa chake cha wokovu kupitia Yesu Kristo, na kipawa hicho kinatufikia kama tunalisikia neno la Mungu linalotuelekeza katika uzima wa milele. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hii ndiyo Injili. Injili maana yake ni habari njema. Na habari njema haziwezi kuwa habari zinazoonyesha tatizo la mtu bila kuleta ufumbuzi wa tatizo hilo. Habari njema zinatuonyesha njia ya kutoka katika uharibifu tuliojikuta nao kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Hakuna mtu aliyefanya jitihada zozote za kujiingiza katika hali ya wenye dhambi.
Ni tatizo la kiasili ambalo Mungu amemtuma Yesu Kristo aje kuliondoa. Na ninasema haya ili nikutie moyo ufahamu kwamba kipawa cha neema ya Yesu Kristo kina nguvu kubwa ukikilinganisha na uharibifu ulio katika dhambi ya Adamu. Tulijikuta katika dhambi ya Adamu kwa tukio la mtu mmoja ambaye alikula tunda, na Yesu amekuja akakuta tayari ulimwengu uko na watu wengi, na akatoa suluhisho la tatizo la dhambi mara moja kwa watu wote wanaoweza kumjia kwa mara moja. Kwa hiyo kadri ya hiki kipawa sio sawasawa na kadri ya ile dhambi. Kipawa hiki kina nguvu kubwa inayoweza kuondoa dhambi na matokeo yote ya dhambi ambayo yanafuatana nayo. Paulo anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa hiyo hali kadhalika kwa mtu mmoja kipawa cha neema ya Yesu Kristo kimekuja ulimwenguni, na hicho kipawa kimeambatana na kinyume cha mauti, yaani uzima. Uzima ambao unavuka mipaka ya maisha hapa duniani, unaweza ukakupeleka katika ulimwengu unaokuwepo baada ya mauti ya mwilini. Nimesikia watu wengi katika kuzungumza nao wakionesha kwamba swala la kuokoka ni gumu. Mwingine anasema inabidi kwanza nihakikishe nimeacha dhambi ndipo nitakapoweza kuokoka. Sitaki niokoke leo halafu kesho niendelee kutenda dhambi. Ninafahamu kwamba ni hoja ambazo kibinadamu ni za msingi, kwa sababu mtu anajiangalia na hali yake alionayo ya mwenye dhambi. Lakini hizo hoja ni kama zinajaribu kuonyesha kwamba mzigo wa kuleta wokovu uko juu ya mwanadamu. Lakini habari njema nilionayo leo ni kwamba swala la kuokoa lipo kwa Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye anamuita mwanadamu yeyote kama alivyo. Haijalishi kwamba unatenda matendo mabaya sana ambayo yamefanya jamii ikuone kwamba ni mtu usiyefaa, labda familia yako, labda marafiki zako wamekuona ni mtu usiyefaa, labda wewe mwenyewe ukijitafakari unajiona kwamba ni mtu ambaye unastahili kukataliwa. Yesu alipokuja alisema kwamba hata tabibu anakuja kwa watu ambao ni wagonjwa. Yesu anahitaji watu ambao wako katika uharibifu wa dhambi ili aweze kuwaokoa. Kwa hiyo nikupe habari njema au nikupe tumaini kwamba inawezekana kabisa kuokoka, na mtaji uliopo ni wewe mwenyewe kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kukubali kwamba Yesu Kristo aingie katika maisha yako. Yeye ndiye atakayeshughulika na swala zima la kukutoa katika hali ya mwenye dhambi, ambayo pia matokeo yake yatakuwa ni kurekebisha ya tabia zako ambazo labda hazikubaliki ili zifanane na zake yeye mwenyewe. Labda mtazamaji wangu ungependa kumpa Yesu maisha yako kutokana na maneno haya machache ambayo nimekushirikisha. Na kama uko tayari kufanya hivyo, nikuelekeze kitu cha kufanya. Nataka usali pamoja na mimi hii sala fupi. Wewe mwenyewe ukiyasema maneno haya ninayoyasema kwa kuyarudia, lakini sio kama kwa kurudia, ila kama kwa kuyasema wewe mwenyewe kutoka moyoni. Sema: Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema yako. Ninakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimeamini kwamba katika wewe ninaweza kupata uzima. Ninaomba unipokee, unisamehe dhambi zangu na unipe hicho kipawa cha uzima ili niweze kuokolewa kuanzia leo. Ninaahidi kwamba nitakufuata na nitajifunza neno lako ili kwamba niweze kufanyika mwanao. Asante kwa kuniokoa. Amina. Kama umesali sala hiyo fupi pamoja nami, ninaamini kabisa kwamba umeokoka na umeanza safari mpya kabisa ya wokovu. Ili uweze kuishi katika wokovu, unahitaji uendelee kujifunza neno la Mungu.
Tufuatilie katika channel hii kila wiki ili uweze kujifunza maneno ya Mungu ambayo yataendelea kukujenga na kukupa nguvu na kuona uhalisia wa kuingia katika hali ya mwenye haki. Asante sana na Mungu akubariki.